Hivi eneo lenu linaishia mpaka wapi?
Hilo yani demarcation kama tulivyoenda hivyo, lakini uzuri muda wote hapo huwa kuna askari masaa 24 kuna maaskari. Kwa hiyo bomba ikitoka inapita hapa. Hii ndio ile nilikuwa nasema kwamba watu walikuwa nasema eneo lao hili.
Kuna mtu anaitwa Steam Power amekuja amefeka miti, tuliotesha miti 2000 akaja akafeka na hakuna hatua iliyochukuliwa.
Anaitwa nani?
Steam Power, anaitwa Steam Power eh.
Anakaa hapa Arusha.
Yuko hapa hapa,
Alikata kwa ajili ya nini?
sijui bana ni anasema ana kibali na viwanja hivyo vilifutwa, na sababu za viwanja hivyo kufutwa ilielezwa, lakini kwa sababu yeye ana hela akaja akakata. Sasa tuna taarifa halmashauri, afisa mazingira ana taarifa hii, lakini hakuna hatua iliyochukuliwa. Nimeotesha miti kakangu, mvua ikinyesha 2500 wamefeka na hakuna hatua iliyochukuliwa. Sasa unaangalia kwamba sisi tunafanya kazi alafu watu wenye kwa sababu tu ana majina huko, basi ndio afisa mazingira wa jiji anafahamu na nimemueleza na akasema atafuatilia, lakini hamna kilichofanyika mpaka leo.
Watu wa mazingira ya jiji wanafahamu. Afisa mazingira ya jiji nani?
Anaitwa Mbuya, anafahamu. Wanakata tena, amekata mara ya kwanza, tukaja tukamzuia, tukaotesha hizo miti. Baadaye tena miti hizo kakangu zimeoteshwa na JKT, niliwaomba JKT ndio tukaja tukaotesha nao hizo miti. Leo kwa sababu mtu ana 10,000 mfukoni, basi ndio hivyo tena,
Na wa mazingira hawajatoa ripoti yoyote.
hakuna.
Eh bana, huyo anaitwa nani yule alikata miti?
Steam Power, Steam Power.
Huyo Steam na huyo mtu wa mazingira tu wakute ofisini. Yaani tunapambana na mabadiliko ya tabia nchi. Watu wanaotesha miti afa kuja mtu anafyeka miti 2000.
Tuliotesha miti 2500, ukienda pale amefeka, anasema kwamba ana kibali. Sasa tumetaka kumuona haonekani, kwamba hiyo kibali ametoa wapi, kwa sababu barua zipo zinazokataza kwamba viwanja hivi vimefutwa. Yeye kwa nini anakuja kufeka? Yaani bwana, kuna ubabaishaji. Wengine
Watu wamevuta hela nini waka.
tunatengeneza, wengine wanaharibu. Sasa inachosha, na matokeo yake hata wananchi wataona kwamba sisi hatusimamii yale ambayo tunayoamini ndio yana manufaa kwao kwa baadaye.
Uharibifu wa mazingira ukubaliki.
Nashukuru.
Na sisi tuko tayari, baadaye tunaweza tukapanda miti tukipewa go ahead, tunaweza
Yaani go ahead, mnapewa na nani?
tukipewa na
We panda miti.
Mimi hapa nitawaletea miti 200 alafu tuone kama mtu atazuia.
tunashukuru.
Hii hapa ni mali ya serikali.
Tunashukuru.
Bwana wewe mtu wa mazingira, kwa sababu mazingira yenyewe hahangaiki na mambo ya mazingira, anahangaika na